Ile kitu ulitamani, ile gari ulitamani, ile ndoto yako, ile ndoto ya kwenda Ulaya, ile ndoto, ile kitu ulitamani. Nina mtu wa Mungu anauliza, uko tayari? Uko tayari ndugu yangu? Ile ndoto yako, pokea upako wa hiyo ndoto. Ha ha! Woo! Hey! Mwaka mpya na mambo mapya. Ha ha! Mwaka mpya na mambo mapya. Pokea kazi yako mzuri, pokea kibali yako. Unajua mahali tumefika ni mkono wa Bwana. Huyu si mwanadamu, sema amen. Huyu ndiye anayeitwa Mungu. Amen. Na ninakwambia hivi na ninakuhakikishia, ukitoka ibada hii, wote waliokupiga vita Mungu anawapiga na aibu. Mungu anawapiga na aibu. Sema aibu juu yao. Fanya kitu hivyo, sema aibu juu yao. Sema amen. Mimi nakwambia ukweli, wote waliokupiga vita, kama ni kwa kasi, hii ni unabii wa kwanza, hii ni unabii wa kwanza, huu ni unabii wa kwanza. Wote waliokupiga vita Mungu anawapiga kwa aibu. Sema amen. Sema waaibike. Jina la Bwana libarikiwe. So hiyo ndio kitu. So katika kile kitabu cha Mika kuna kitu Mika anasema ati wewe adui yangu usifurahi, niangukapo nitainuka tena. Haleluya. Niangukapo nitafanya nini? Ura ni Mika anasema ile kitu. Sababu kuna kitu aliona. Aliona kuna watu kazi yao ni kufurahia wengine wakiwa na shida. Sema amen. Akiona yeye ni kama nyumba yako umefukiwa, anaanza kusema yeye nilikuwa ninamwambia mama Esi, wanafurahia shida yako. Wanafurahia matatizo ulionayo. Sema hiyo nimekataa. Jina Bwana libarikiwe. Na ndio yule Mika anawaambia wewe adui yangu usifurahi. Sema amen. Na huu ni unabii nataka ushikilie sana, sababu hii ni kitu niliambiwa saa 9 usiku na Mungu. Nikaambiwa nikiingia nitangaze niseme adui yako asifurahi. Uangukapo utainuka tena. Sema amen. Asifurahi hata kidogo. Asifurahi. Sema amen. Nishangaa wakati nilikuwa nimeenda huko kuna mahali panaitwa, ukipita Nakuru kama unaenda Subukia. Wangapi wanajua Subukia? Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka Nakuru kama unaelekea Nyahururu, kuna mahali kwa kibriji, kuna katauni kako pale kaitwa Subukia. Sasa nilienda pale kuomba, jina la Bwana libarikiwe. Sababu kuna mambo nimeelewa. Mwanzo wa mtu ni muhimu sana. Mwanzo wako. Sasa kila mmoja na mwanzo wake. Mimi nina mwanzo wangu ambao ni Othaya, mahali nimezaliwa. Sema amen. Mwanzo wa mtu, kila mwanadamu, mwanzo wako ni muhimu sana. Sasa yule mama alikuja kuniona na shida ambayo alikuwa nayo. Yeye alibarikiwa na Mungu akapata watoto 6, wawili wakafa, jina la Bwana libarikiwe, lakini wanne wakawa wamebaki. Na wale watoto wakawa wamefaulu vizuri sana. Wakawa wamefanyikiwa vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mama mmoja akamwambia hivi, wewe unalinga na hawa watoto, wale wengine si walikufa, hawa waliobaki hawatakusaidia. Sasa yeye alipoambiwa hivyo akasema shidwe, shidwe, shidwe. Tunajua amezoea shidwe, shidwe. Na akakaa. Hebu imagine kutoka 206 watoto wawili wanafanyia kazi hapo Nakuru, mmoja ako hapa Nairobi na mwingine ako Dubai, na ni watu wamefanyikiwa kabisa, lakini hawakanyagi nyumbani kutoka 206. Hiyo ni miaka ngapi? Hiyo miaka yote mtu hajaenda kumwona mama. Mama aligojeka akavura ile goita, akaenda hospitali kufanyia operation ikatolewa, Na hakuna mtoto wake aliyekaribia. Mtoto aliyemsaidia ni wa msichana wake aliyekufa, ameoleka na mwanasiasa. Yeye ndiye alisaidia akalipa bila hospitali, lakini yule si yule namuita shosho, si ni kweli? Yeye ndiye alimsaidia. Yeye ako na watoto wake wale wanaomuita mami, hakuna hata mmoja aliyekuja kwa hospitali, hata mmoja. Na mimi nakwambia, unasikia wengine wako Nakuru, Nairobi na Dubai, hata kupiga simu kuuliza mama yangu naendelea namna gani, hakuna hata mmoja aliyepiga simu. Sasa mtoto anayemuita shosho ndiye anamsaidia, ndiye alilipa bili ya stima, bili ya hospitali na kila kitu, na mama akatoka. Sasa alipotoka, huo ni mwaka 2010, akawa na mshangao kushindwa nini iliyofukuza watoto wangu hapa kwangu. Alikuwa anashangaa kutoka hiyo miaka yote watoto wake hawakanyagi kwa boma, na yule ako Dubai kila mwaka huja, lakini hawezi kwenda Subukia kumuona mama yake. Anakuja anaenda kwa hawa watoto wengine wao, anarudi. Na ni mtu alimwambia hawa watoto unaolinga na wao hawatakusaidia. Baadaye ndio sasa mama alipokaa akakaa, mtu mmoja akamshauri akamwambia ni vizuri uende kwa maombi. Akasema nimetembea sana kwa maombi. Akasema ingawaje umetembea kwa maombi, kila mtu ana neema yake, kila mhubiri ana neema yake. Na ni ukweli. Sema amen. Sisi wote wahubiri tunaohubiri Injili tunapigana bure, wanashukiana na kupigana bure, kila mtu ana neema yake. Sema amen. Sasa huyu ni Yusufu na madugu zake wanampiga vita sababu anaota. Lakini alipoondoka wale madugu zake walianza kuteseka na kusumbuka. Lakini walipopatwa na njaa wakaenda kumtafuta Yusufu. Yusufu akawasaidia kwa sababu kila mtu amezaliwa na neema yake na akapewa neema nyingine na Mungu. Sasa wao mandugu wanaona huyu kijana ni kama ni mbaya kwao, lakini yeye si mbaya. Yeye ndiye anafanya wakule na wakunywe sababu ana bahati. Sema amen. Si kila mtu kwa boma ana bahati. Mmoja ndiye tu ana bahati ama wawili. Mmoja tu ama wawili ndiye anayo bahati. Sasa yule mama ni mama aliyezaliwa na amepewa bahati na Mungu. Kila wakati wakiwa na watoto wake, watoto wanapata mafanikio makubwa. Lakini wakiwa kule bali, ingawaje wanazo pesa, hawana amani. Shida ni nini? Yule ako Dubai ameoa, lakini mke ameshika mimba mara tatu ikitoka. Huyu naye ako hapa Nairobi. Jina la Bwana libarikiwe. Akinunua gari lazima ile gari ibiwe. Ananunua gari inaibiwa. Ananunua gari inaibiwa. Sasa ndio mama akiwa mama sasa, mtu mmoja akamshauri akamwambia, vile watoto wako kutoka 206 hawajakanyaga hapa nyumbani, tafuta mwombaji akuombee. Akasema ametembea kwa maombi, lakini mmoja akamwambia, ingawaje umetembea kwa maombi sana, hebu enda ujaribu helikopta. Enda ujaribu. Aliambiwa enenda ukafanya nini? Ujaribu helikopta. Sasa yule mama akaja, alipokuja akanikuta pale akaingia. Jambo la kwanza nilimwamini, nikamwambia wewe mama, Mungu amekubariki, una bahati. Lakini kuna mama alikuambia watoto wako hao unaolinga na wao hawatakusaidia. Kasema ni ukweli, na ninakwambia nikamwambia ni ukweli hawakusaidii sababu kutoka 206 hawajakanyaga kwa mama yako. Mama akaanza kulia machozi. Sababu ni ukweli, nimemtajia maneno iliyo ya ukweli kama yale Yesu alimtajia mama Msamaria. Sema amen. Sasa mama akaniuliza nifanyaje? Nikamwambia shida iko kwako mahali unaishi, na ningetaka ukanyaga kwako. Hakukataa. Mama akakubali. Sema amen. Sasa nikamwambia nitakuja hapo kwa boma yako, na nikishakuja yule mama yana maneno alikuambia hivyo sababu alishauriwa na mganga akuje aweke kitu kisha akutajie kitu kibaya. Na nipoenda hapo kwa boma yake, jina la Bwana libarikiwe. Kufika tu nikaona kulikuwa na kiti mzuri, nikamwambia kwa hii kiti mama aliyekuambia kwamba watoto wako hata kusaidia alikuja na alikuwa kila wakati akija alipenda kulala hapa kwa kiti. Na kwa nini alikuwa anapenda kulala kwa kiti na kwake si bali tena si kitanda inakosa? Kwa nini anataka kulala kwa kiti? Ili aweke vitu zake. Sasa kiti ilikuwa hapo, kiti mzuri tu, jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikamuuliza, utakubali hii kiti huko nyuma tukate? Na ni kiti mzuri, sema amen.
Sababu hatuna wakati wa kwenda wa kubomoa pole pole. Utakubali tukata huko nyuma? Sema yeye, kama basi shida iko hapo ndani, nakubali. Jina Bwana libarikiwe. Nikamuita mfanyikazi wake mmoja, akaja na kisu, akakata huko nyuma. Wui! Wakati amekata, tukatoa kapebe. Pebe, unaelewa pebe? Kapebe kadogo tu kamewekwa hapo. Sasa kufungua ndani, mama anaangalia ni kama nyama zimekaushwa zimewekwa hapo ndani. Nikamwambia sasa hii leta. Kaambia kijana yake asimame, mtoto kijana yake mmoja anafanya kazi kwa, nikamwambia simama pale, ruse mpaka ifike kwa ile boma. Ni vizuri tuwarudishie vitu zao. Ni vizuri tuwarudishie. Sema amen. Una imagine kutoka mwaka 2000, kutoka 2006 mtoto wake hata mmoja hajai na mmoja ako Nakuru. Jina Bwana libarikiwe. Aliporusa mama akasema amesikia ni kama kitu imemwashiria, kitu asielewa ni nini. Jina Bwana libarikiwe. Sasa nikamwambia mama, ibada yangu ni rahisi. Ilikuwa kutoa hako tu kapebe peke yake. Sema amen. Nikamwambia sasa chakula ile huwa unaandalia wageni, tuandalie tukule. Sababu hata Elisha aliambiwa amuka ukule na ufanye nini? Na ukunywe. Jina la Bwana libarikiwe. Dakika kidogo mama akatayarisha chakula. Wakati tunakula, mtoto wake aliyeishi Dubai akampigia simu akamwambia niko Nakuru na tunataka kukuja na ndugu yangu. Amen. Tunataka kuja na nani? Kwa hivyo tayarisha chakula, tunakuja. Na hiyo ni mara kutoka 26 ndiye amempigia simu anamwambia anafanya nini? Anakuja. Yeye anashangaa sababu imagine hata hajui simu yake. Hajui. Anapiga simu anamwambia mami ni fulani. Uko mzima? Sema ndio, niko mzima mwanangu. Umepotea. Mama anaanza kulia kwa simu. Nikamwambia usilie. Ni Yesu amekuja kukusaidia. Haleluya. Haya, kumaliza kukula sisi tukaondoka. Sema amen. Kasukua gari sasa kama tunaondoka. Kabla tufike Naivasha, jina la Bwana libarikiwe. Yule kijana na ndugu yake walikuwa wamefika kwa mama. Kunazo vitu zinaweza kuwa zinasumbua watu, zinawekwa kwa boma ili nyinyi msifanyikiwe, ili nyinyi msiendelee. Sababu yule anaweza kukufanyia kitu kibaya ni mwenye anakujua. Mwenye hakujui hana shida na wewe. Hana shida, mimi nakwambia kweli. Hiyo miaka yote na ndio amekuja nyumbani, nini iliyowazuia? Sema shetani ashinde. Sema kwa sauti, shetani ashinde. Nini iliyowazuia wale watoto? Si mtu alifanya kitu. Mtu alijifanya ati anakuja kulala kwa boma, analala kwa kiti. Ili mkienda usingizi atoboe kiti aweke kitu. Baadaye asubuhi wewe unakuta mtu amelala kwa kiti, anasema nikienda Nairobi sina shida sababu nitalala kwa fulani. Anaulizwa utalala kwa fulani na yeye anakaa kwa siko. Hapana, nitalala kwa kiti. Wanabeta kwa kiti. Sema amen. Na yeye alitoka nyumbani na anajua anakuja Nairobi, lakini hawezi kubeba pesa za hoteli. Anasema nikienda Nairobi sina shida. Kwa nini? Ninaenda kwa mtoto Saidi. Saidi umekuwa mtoto wao, haukuwa mtoto wao. Anaulizwa na vile kanyumba kao ni kandogo wanaoishi, utalala wapi? Anasema bana, Nairobi hata ukilala kwa kiti ndio starehe sana. Sasa wewe unamkaribisha mgeni, kumbe unakaribisha shetani. Yeye anaingia ni kulala na lala na lala kwa kiti. Anangojea mlale tu, na siku yenye amekuja ndio mtalala kabisa, sababu atawapulizia madawa. Atalala kwa kiti, lakini ni vitu atakuwa anaweka. Kutoka hapo, kama mlikuwa mnafanyikiwa, mlikuwa mnafaulu, mateso yanaanza. Sasa huyu mama ananiuliza tushome hii kiti, namwambia usishome. Hiyo kapembe kaliwekwa kadogo tu. Sasa hebu nikuulize swali, ni nani alimshauri aje alale kwa kiti tena abomoe kule nyuma polepole na aweke kitu alafu ajifanye? Asubuhi mkiamuka mkiweka chai anasema wacha tuombe, na anaweza kuomba akilia. Wewe unadhani analia Sababu ya maombi yamemuingia, analia kwa sababu uko na vitu mingi za nyumba, tena zile vitu ni maridadi. Hiyo ndio kilio yake. Sasa analia anasema hii TV kwa nini kanaona vizuri? Kutoka hapo TV inaanza kuharibika. Ndio mnasema helicopter hatukuoni, TV iliharibika. Naanza kusema sasa, Mungu wangu angalia huyu mama vile ako na nguo kali, saa ianze kuchomeka, ianze ni kufade. Angalia. Sema hiyo mipango yote nimeyakataa katika jina la Yesu. Na ndio utaangalia watu wengi katika maisha yao. Unaona mtu anainuka anarudi chini, mtu anainuka anarudi chini. Unainuka unarudi chini, unainuka unarudi. Sisemi muwashukie watu wenu, lakini lazima ukaangalia ni nani unamkaribisha. Wengi unakaribisha ni watu wanaumwa wakiona unatembea. Wanaumwa kama vile unaweza kuangalia kwa makanisa uone makanisa inainukiana usiku na mchana. Hivyo ndivyo hata kwa boma watu wanainukia. Wewe unaangalia mambo ya kanisa, sababu mambo ya kanisa pengine utayasoma kwa gazeti ama pengine usikie helikopta, lakini hauelewi. Vile unaona kuna vita makanisani, wahubiri huyu hataki kuona huyu, huyu hataki kuona, lakini kila mtu ana neema yake. Pengine huyu ananipiga nikimwambia simame hapa atabiri, hawezi. Ndangĩhota. Ni wahujiri hataki. Tiga. Mnanielewa mnielewi? Vile vile kwa boma kuna vita kama gani? Kama hizo tena zile ni baya. Sababu sisi tutapiga, mtu atanipiga sababu amenijaribu kwa njia yote. Amejaribu kwenda mlimani nini siku ya Thursday. Niliambia pastor mmoja hapa nikamwambia kuna watu wananiombea nikufe. Na saa hii wako Katoroni. Nilimwambia hivyo. Na kama unataka kuamini Mungu wangu ni ukweli, wako na wahubiri wawili hapa, wako huko, twende. Nikachukua gari mpaka Katoroni. Ninaingia hivi, jina Bwana libarikiwe. Saa hiyo nimevaa t-shirt kama man man. Na niko na kangeba hivi, huwezi nijua. Ninaagua na soja, wewe kijana, harakisha. Nikamwambia yes sir, yes sir. Nikapita huko, mimi nataka kwenda kule wako. Sema hivi. Nikakuta watu wanaomba helicopter. Nikaambia mwenzangu, angalia hawa. Huyu namjua? Akasema najua. Yule namjua, namjua. Na yule yule alikuwa kanisa kwetu. Oh, hebu sikia vile anaomba. Sasa nikainua mkono nikamwambia Mungu wasituone, na niko karibu na wao hapa. Na anioni hapa. Wanaomba nikamwambia hebu sikiza vile wanataja helicopter kabisa. Wanataja helicopter kabisa. Wanaomba, wanaomba. Sasa yule mtu nikamwambia sasa unajua hawakuoni? Yule ni rafiki yako, unajua eh? Akasema na hakutabui. Anasema baba baba helicopter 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 na niko na hajavuka macho na mimi nimemwangalia na hanioni. Na hanioni. Sio kama unanielewa? Na niko hapa mbele yake. Anaomba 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 anamaliza. Sasa mimi ninaambia mwenzangu unataka kujua Mungu wako anaweza? Nikainua mkono kap, unajua kufanya hivi, nikaita nyuki. Nikaita nini? Nyuki. Nilifanya mkono. Nikamwambia twende pale tusema kuna show ziko saidile. Nikamwambia twende pale tusema. Dakika kidogo nyuki zikakuja. Yule goma nechioka goma. Wale wote wanakutesa, tutawarushia nyuki. Hawakujua akiwacha kuomba. Wakavuka ng'ambo hii nyuki na mkimbiza anaenda huku anaenda kuingia kwa kanisa nyuki nyuki zimemfuata nyuma. Sasa nikaambia kama unataka kujua nina Mungu mkubwa. Walikuwa watu watatu. Hawa watu watakimbizwa mpaka asubuhi. Hata waingia kwa nyumba inakuja. Sababu bado kuna manyumba ya kulala. Sema amen. Wanakimbiza akaniambia huyu bishop wasamehe. Angalia vile amekimbia. Nikamwambia wacha kiba. Alikuwa anataka nikimbie kwa maisha. Wacha kiba kimbie. Wakakimbia wakakimbia dakika nikamwambia sasa sisi tuondoa. Sasa gari tulikuwa tumeacha kule juu. Tukatoka barabara tukaongea na soja. Nikamwambia yeye nimepigiwa simu na mama. Sasa si unajua naona nikiwa kijana mdogo. Akasema sawa sawa wewe enda na mkuje kesho. Mimi nikaondoka nikaenda. Sema amen. Kuna mtu ana Mungu mkuu. Sema amen. Na ndio ukiangalia ingawaje walikuwa wanampiga Yusufu vita, alikuwa na Mungu mkuu. Sema amen. Leo hata sikwambii mambo mengi, nataka umtambue Mungu wako. Mtambue tu Mungu wako. Sema amen. Na ndio Danieli mwenyewe anasema wamjuao Mungu wao. Sema amen.
Sio wanaomba, wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Sio wote, ni wale wamjuao Mungu wao. Sema amen. Si wote, nakwambia dada yako, ni wale wamjuao Mungu wao. Ndio Biblia inasema watatenda mambo makuu. Wamjua, wewe unamjua Mungu wako? Mimi namuelewa Mungu wangu. Na ndiposa sikuwa na wasiwasi. Sasa mimi niliuliza, akaniuliza sasa, na niwe wanaombea kweli? Mimi nimesikia wakikutaja, utavuka. Nikamuuliza, acha nikwambie, mimi kazi yangu ni gumu. Nikishida bila kukula nitaanguka kwa madhabahu. Niseme tu kweli. Nafikiri nimekonda juu ya kukula na kulaga. Sasa si unaona hapo ukisimama kama uko na njaa utaanguka. Haki. Huwezi kusimama masaa kama matatu kama uko na njaa. Utasikia inaitwa kizunzi. Jina Bwana libarikiwe. Sasa nikauliza Mungu, sasa mimi nitaenda kufunga juu ya mtu na ni mtu ananiombea mabaya. Bwana akaniambia hapana, inua mkono, ita nyuki. Nikafanya hivi. Sema ime hawakumaliza maombi yao. Huwezi kwenda kuvuka ndio muujiza utendeke. Hapana, jina Bwana libarikiwe. Kwanza huwezi kwenda kufunga ati kwa sababu kuna vitu unapigwa. Ah, njoo kwa madhabahu. Njoo wapi? Madhabahu itakutetea. Hauwezi ati watu wanakupiga vita. Hauwezi kwenda huko kichakani kuvuka ati watu wanakupiga vita. Njoo kwa madhabahu. Sababu shetani haogopi wokovu wako. Kile shetani anaogopa ni madhabahu ulioweka. Unaelewa madhabahu? Ni ile wakati unakuja ndio unasikia ninaambia sadaka yako sitaikujia hapo. Wewe mwenyewe leta wapi? Kwa madhabahu, sababu hii madhabahu itakutetea. Sababu kama ni Jumatatu uko kazini, kuna maombi inaendelea hapa kwa madhabahu. Ama si kweli? Na ndio unaona watu wananiona kule kwa nyumba ya kuhani, ninawatuma kwa madhabahu. Kwanza huwezi kwenda kufunga ati kwa sababu kuna vitu unapigwa. Ah, njoo kwa madhabahu. Njoo wapi? Madhabahu itakutetea. Hauwezi ati watu wanakupiga vita. Hauwezi kwenda huko kichakani kuvuka ati watu wanakupiga vita. Njoo kwa madhabahu. Sababu shetani haogopi wokovu wako. Kile shetani anaogopa ni madhabahu ulioweka. Unaelewa madhabahu? Ni ile wakati unakuja ndio unasikia ninaambia sadaka yako sitaikujia hapo. Wewe mwenyewe leta wapi? Kwa madhabahu, sababu hii madhabahu itakutetea. Sababu kama ni Jumatatu uko kazini, kuna maombi inaendelea hapa kwa madhabahu. Ama si kweli? Na ndio unaona watu wananiona kule kwa nyumba ya kuhani, ninawatuma kwa madhabahu. Na ndio unaona sadaka wanaotoa ni mara mbili. Akiingia pale kwa kuhani, kuna sadaka anawekelea pale. Akija hapa kutakaswa, anatoa viatu, anatakaswa mkono na mguu, tena anawekelea sadaka kwa madhabahu. Sema amen. Ili madhabahu ikamtetee. Sababu wewe Friday haukuwa, lakini madhabahu ilikuwa. Na ulipokuwa kwa nyumba yako umelala, madhabahu haikuwa imelala. Kuna roho anatawala hapa. Na mupende kusimama hapa kwa madhabahu. Sema amen. Mupende sana. Hii madhabahu ina nguvu. Sema amen. Mimi nikisimama hapa, chochote nitasema ni kama yule hakimu anaamua kesi kama ako mahakamani. Anapitisha lolote akiwa pale mahakamani, akiandika hivyo, jina la Bwana libarikiwe, inakuwa hivyo. Sijui kama unanielewa. Sasa na mimi nikiwa hapa, nikiwa kwa hii kiti, unaona sasa nikiwa hapa nimesimama, nitamke jambo kama sasa nimetamka, wote waliokutesa watapigwa na aibu. Enda uandike mahali, enda utaona kwa macho yako, wote waliokupiga nini watapigwa kwa nini? Hiyo ndio unabii wa kwanza leo. Wote waliokupiga vita, awe ni mama yako, ni nyanya yako, ni nyanya wa yeyote aliyekupiga vita atapigwa kwa nini? Kwa aibu. Wewe utaona, wewe mwenyewe utaona. Sema amen. Sasa ndio sasa wale vijana wawili walipokuja kuona mama yao, sasa ndio mmoja anamwambia mama, unajua mimi nilioa mke na yule mke ni kama ako na shida, anashika mimba inatoka, mimi sijui nifanye nini. Mama akashindwa niwaeleze habari ya pastor aliyekuwa hapa. Akasema lakini wacha nisiwaeleze. Jina Bwana libarikiwe.
Na sasa mimi mama nimekuja unibariki. Unajua sasa sisi baba yetu hayuko na sisi tunaona wewe sasa sinaona. Sasa kumbe wakati nilienda kwa boma yao, ndiye watoto kule wako wakafungukiwa na akili ya kwamba mzazi ni Mungu wa pili. Na nyinyi hamtumii kitu wazazi, kutoka leo mwatumie. M-Pesa iko sasa. Wacha hata mama yako, baba yako, kwa ule mshahara wako hata yeye apate kitu. Sababu yeye ndiye amekuzaa na yeye ndiye aliyekulea. Jina hata kama anakaa namna gani, wacha akiwa kule nyumbani, mahali yuko, vile anavyokaa ni mzazi wako. Ni mzazi wako. Sema amen. Ni mzazi wako. Mimi kila mwezi lazima niende kumwona baba yangu hayuko. Sasa naye muangalie mama yangu ni mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata akikaakaa unaweza fikiria mimi ndiye mkubwa. Anasema hey, wahoma wakwa nĩaroka. Hey, nĩahũrĩra thi. Anasema hivyo. Jirani alikunywa pombe hapo akaanza kutusiana. Hey, hey, hey. Mama yangu akamwambia, wewe ni nini mbaya? Ndio wacha kufanya kelele, wacha niite Wahome. Alitoroka. Na si anasema, weka jite Wahome wako. Utaona gari imekuja. Wewe, ule mtu walikuwa na shamba ingine bali na kwetu, alibomoka nyumba yake akaenda kujenga huko, sababu alisema mimi sitawasha pombe. Lakini juu unasikia huyo helicopter, mimi sitaki mambo mengi. Akaenda. Naweka neema juu yako. Kila adui anayesumbua familia yenu, ukitajwa anakimbia. Ukitajwa anakimbia. Sema amen. Sasa yule mtu alikimbia. Baadaye sasa mimi ndiye mama yangu ninamuuliza fulani alienda, akasema huyu alizoea kukunywa pombe huku watu wanakuwa hawalali. Wakati nilimtajia wewe, kesho yake alibomoa boma nyumba yake na akaenda. Hey, ndio mimi nikasema nikisema, hey, kweli nina Mungu mkuu. Sema amen. Sasa na ndio ukiangalia, jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanaishi na shida kwa sababu kuna vitu zinawasumbua kutoka kule wamezaliwa. Kuna vitu zinawasumbua kutoka kule waliozaliwa. Kuna watu wanasumbuka sana. Wanajaribu lolote. Wanahitaji muombaji aliye na roho wa Mungu akaribie boma yao. Na ndio wanamwambia Elisha mtumishi wa Mungu, hatutaenda peke yetu, enenda pamoja na sisi. Sema amen. Hatutaenda kufanya biashara kivyetu, tunataka utembee pamoja na sisi. Sema amen. Ule mtu wa Mungu anaondoka pamoja na wao. Wakati wanataka wanakata miti. Wale watu walikuwa wakijenga kanisa walikuwa wameenda kutafuta miti ya kuja kujengea Mungu. Na walipokuwa wanakata miti, shoka likaanguka mtoni. Sema amen. Hawakusumbuka.